Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from guys. It's your girl Doreen. If you're new here, make sure you subscribe. Then to the returning subscribers, thank you so much. Guys, today I'm very happy. We are so happy guys. Kwa sababu ya Jared. Sijui ni nani anakumbuka design Jared alipotea. Kuna watu bado hawakumbuki Jared alipotea aje. Maybe wageni, kwa wale wamekuja kwa Senior Dave baadaye, mambo mingi kama imefanyika. Guys, design huyu jamaa alipotea, kila mtu alikuwa analia. Hata sijui, yani hata sijui tungesema nini. Guys, mnakumbuka vizuri wakienda mission kule, kulikuwa kwa msitu, sijui kule kwa msitu kwa mtu. Wakati huo wakienda mission, hiyo siku walienda wakaokoa nani? Champe. Champe akiwa gaidi. Sijui nani anakumbuka vizuri, wakienda kuokoa Champe that day. Nilikuwa kuokoa Champe ama ilikuwa usiku? I think walikuwa naenda usiku. So wakati walifika kule kwa mission, mvua ikanyesha kubwa. Wakienda kuokoa Champe. Bahati mzuri wakapata Champe alikuwa gaidi. Yaani Mungu ni wa ajabu. Champe alikuwa na gaidi. Wakati huo alikuwa Dave, Afisa Jared, Afisa Kevo, ule alikuwa na chiwawa kwa wale ambao wakumbuki, ule afisa alikuwa na chiwawa. Wakaenda vizuri wakiexpect maybe watapata Chorea, but hawakupata Chorea that time. Before Chorea aokoke aondokee hii story. Hawakumpata, but kuna watu walipotea, kuna watu waliangamia, ndio Champe akaokolewa. After Champe ameokolewa that day, wakafika kwa studio vizuri, kamera zilikuwa zimekunywa maji. Guys, this journey was very long. Tumetoka mbali na hii safari. Kamera zote zikakunywa maji, zikaharibika, ikabidi wapeleke kwa fundi. Ikafika ni kwa studio, mambo imetulia kidogo, wanataka kujua next follow up maybe kitu kama hiyo. Ikawa bahati mbaya. Sasa Chorea, sijui ilikuwa bahati nzuri Chorea kupoteza kazi ama ilikuwa bahati mbaya. Wakati Chorea alipoteza kazi, In the name of hakusucceed kutafuta Dave, hakusucceed kupata Dave, so akavutwa kazi na Bravo. Bravo na ujinga yake na akili zake akaanza kuinda nani? Dave. Na akatumana. Wakati alitumana, wakakuja kwa studio. Immediately walikuja kwa studio wakavamia Dave. So kuvamia Dave, Dave alikuwa anapiga simu guys. Dave akipiga simu, simu ya Fred haingii. Fred alikuwa amezima simu. Afisa alipatikana ni Jared that day. So Jared wakati alikuja akapata magaidi wamekuja. Kina Bravo wamekuja kwa ofisi. Kwa wale ambao waelewi, after wamekuja kwa ofisi waliharibu cameras, waliharibu taa, wakatandika Dave meno zikang'oka, wakampatia cocaine akalewa, akaanza kuropokwa, wakamng'oa meno kadhaa, sijui ilikuwa mbili ama moja. After that, that day wakaekea Dave nini? Bomb. Bravo akaacha Dave na bomb. Wakaondoka na nani? Na huyo afisa mmoja Jared. After wameondoka naye, ikiwa imebaki 7 minutes, a friend in need is a friend indeed. Afisa nani? Fred akakuja. Akaokoa Dave. Dave hakukufa. The intention was waende waue Jared wamng'oe kidney. Then Dave afanye nini? Akufe na ile bomb. But missions zao zikafail. Huyu Mungu naye ni wa ajabu. After zimefail wakaenda na Jared. Kwenda na Jared, we, ile video yenye walikuwa wanafanya guys. Walifika huko wakafanya Jared slave, wakampatia shati ya chokora, shati imechapa, shati ni chafu, then food was like after 3 days. Bravo akaanza kumtocha wakiwa na gaidi Stano. Nilikuwa nahuzunika, imagine that part. Walikuwa wanamkanyaga hadi tumbo, akulangi, then wanabeba mawe wakisomba wakiwa na Baba Dave. Baba Dave amekidnapiwa wakiwa na Jared. Sasa wanasomba mawe wakipeleka sehemu ingine. Jared anapigwa hadi that time hata hakuna askari wa kusaidia Jared. Jared analia mpaka na mtoto mdogo. Saa hiyo anasema tu niue, nimechoka, ni mniue sasa. Jared alikata tamaa, lakini laiti angelijua kuna God of second chance. Hakujua kama ataishi leo hii ang'are. Jared akaparara, Alikuwa analia, kila mtu alikuwa na watch that premiere, he was like, kila mtu alikuwa analia. Wakatoka hapo, wakahamisha Jared. Kumbuka akuli. Hey. Ndiao sasa wamemtoa penye walikuwa wamemweka, wakampeleka, ilikuwa Malindi, of course walikuwa Malindi. Ndio wakawapeleka tena side ingine, Riverside, ama ilikuwa kwa bank ama ni kwa mtoni. After kuwapeleka huko, Jared si alikapitia. Imagine kwa msitu, alikuwa anashinda kwa msitu, anashinda njaa, mvua ikikuja inamnyeshea akiwa hapo. Then kuna vijana wamelipwa kwa ajili ya maisha ya Jared. Then Mungu akatuma Fred wakiwa na DCI nani Dave, the so-called King David, wakaokoa Jared akiwa hali mahututi. So amekuwa hospitali, Mungu naye amempigania, hata kama alikuwa maybe kwa oxygen ama hakuwa ana breathe vizuri, Mungu akampigania akapona. Leo hii hata nikijaribu kuimagine Jared amerudi kwa kamera na anakuja kushukuru Mungu, it's a long story. Then unajua hii wakati aliokolewa hakuwa chochote kilikuwa kinaendelea. Then hata hakuwa ijua Bravo yuko wapi. Then alikuwa anasikia tu akiwa huko amekidnapiwa, alikuwa anasikia tu Bravo, mfalme, sijui Charles, sijui nini nini, juu aliokolewa akiwa mauti. Ndolo, ubarikiwe mahali popote ulipo. Inafaa waite Ndolo akuja asalimie Jared. Najaribu kuimagine that day wakiwa wamepambana vita vya kufa tupone. After Dave wameteswa na mfalme. After Dave wamepigwa wakiwa na Fred, ikiwa wanataka kumalizwa. Kama Dave angetumia tactics ya sijui 20 million waenda waoneshane penye Jared ako, ndio wapeane Jared, haikukuwa rahisi. That time wakiwaokoa, it was yani ilikuwa imebaki tu like 20 minutes kidneys za Jared ziende na baba Dave. But Mungu wa second chance. Unasikianga 1 minute can save a man. Within that 20 minutes before hata watoe kidney, walikuwa shampata. Ndolo ndio mwenye kubeba wapi? Kwa mabega. Akabeba Jared, akaitisha taxi. Ndio huyo mpaka hospitali. Leo hii tuko na Jared. Guys, kwa wale wanaendanga kwa mganga, unafaa muone uwepo wa Mwenyezi Mungu wakati kuna shida, unafaa ukimbilie wapi? Jared leo hii amepona, ako na ushuhuda. So kuna breaking news zenye inafaa breakiwe kuwa mfalme aliaga, mtu mwenye alitaka akufe before yeye alikufa. Then kuna Bravo alishikwa. Hey. Kuna magaidi hao wote walishikwa, missions zao zote zilifail. Then Jared amerudi akiwa sawa. Guys, let us hope atarudi kazini na kila kitu itakuwa sawa. Hata kama arudi kazi saa hii, we are very sure atasaidia Dave in this mission. Since that guy anakuanga mpole na ananga mambo mingi. Jared ndio tulikuwa tuna Jared wakiwa na Fred ndio tulikuwa tunawaaminia kwa hii mission, wakiwa na ule afisa mwingine anaitwa Kevo. Ule alikuwa na kadogi kachiwawa, wale wakiwa watatu, but Kevo alipigwa transfer, that's why haonekani. Then Fred, mmeona venye tumesukuma mpaka penye hali imetufikisha sasa, ndio huyu Jared. Alafu the funny thing, ama adui wote wanaenda wakiwa na kina Charles. Charles alionekana na huyu Jared akimtocha, maybe akifanya nini nini, maybe wakiongea. So Charles anaenda kukaa chini awatch na ile simu mafans walimnunulia, awatch maisha ya Jared. Jared amerudi akiwa na nguvu, akiwa healthy na anarudi kazini. Yeye amebaki kwa msitu na waganga, hata sijui kama anakulanga ama akulangi. Anaenda kusikia aibu yenye hajaiona. Guys, tushukuru Mungu, the power of dhabihu. Sijui kama mmeona mambo ya dhabihu. Kuna watu walikuwa wanashinda kusema sijui dhabihu nini asitoe. Mmeona power ya dhabihu imeenda kuredeem wengi. Gari ndio hiyo mshaiona imepatikana. Who is God, guys? Kama unajua uko na mguu mmoja kwa Mungu na ingine kwa mganga ama madaktari, toa hiyo mguu ingine, rudisha kwa Mungu. Guys, I lack words. Tunasema tu asante. Then Senior Dave, congratulations for 350 subscribers. Thank you so much guys for watching. Kama huja subscribe, subscribe tu na upige like. Bye.